Hii ni K-News habari.
Moja kati ya stori kubwa sana kwa siku hii ya leo ni pamoja na stori ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wao wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya Young Africans Sport Club kuweza kuchangia shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa hii imekuwaje mpaka wamekutana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Taarifa inasema hivi. Chadema wanasema taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesoma taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga Agosti 14, 2025 ikitoa maelezo kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na klabu hiyo kusaidia kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye taarifa hiyo, Yanga inasema mchango huo ulitoka kwa mdhamini wa klabu hiyo GSM kupitia taasisi ya GSM Foundation. Taarifa iliyotokana Yanga kuchangia pesa kampeni ya CCM inakinzana na maneno ya rais wa klabu hiyo mhandisi Hersi Saidi ambaye ni kada wa CCM anayenukuliwa na vyombo vya habari akisema Yanga imeichangia CCM kiasi hicho cha na GSM imechangia bilioni 10. Taarifa hiyo ya Yanga tunaiona ni ya kuwahadaa wananchi juu ya kitendo chake cha kujihusisha na siasa. Chadema tunatambua kuwa Yanga ni klabu inayounganisha watu wakati wa kudai uhuru enzi za ukoloni, ikiwa moja ya vilabu vyenye mashabiki wengi wenye itikadi mbalimbali za vyama vya siasa, inapaswa kubaki huru bila kujihusisha na siasa za vyama ili kulinda umoja na mshikamano wa wafuasi wake. Kitendo cha klabu ya Yanga kuichangia CCM kwenye uchaguzi mkuu ambao Chadema tunahakikisha haufanyiki kwa marekebisho ya sheria za uchaguzi hayatafanikiwa. No reform no election kinawabagua wafuasi wake wanaoamini kwenye vyama vingine vya siasa. CCM iliyoshindwa kulinda fedha za umma, inayoshindwa kuwachukulia hatua wezi wa mali za umma, iliyouza rasilimali za nchi kwa wageni na husika kuwabambikia kesi raia wake, ikiwemo kesi ya uongo ya uhaini iliyompa Mheshimiwa Tundu Lissu, haipaswi kuungwa mkono bali kutengwa na kuondolewa madarakani. Kuichangia fedha za kampeni CCM ni kubariki vifo vya raia kama Mzee Kibao, kubariki utekaji wa Deusi Soka na kubariki wizi wa kura kwenye chaguzi zetu. Kitendo cha Yanga kutumia fedha za wanachama wake ambao wengine si wanachama wala mashabiki wa CCM kuzipeleka kusaidia chama kimoja, yaani CCM, ili kiendelee kubaki madarakani ni kuwadharau wanachama wake wanaoamini kwenye vyama vingine. Kitendo hicho cha Yanga kujihusisha na siasa pia kinakiuka ibara ya 4 ya 12 na ya 17 ya kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA inayokataza mashirikisho, vyama na virabu vya mpira wa miguu kujihusisha na siasa kwa namna yoyote ile. Siku zote michezo imekuwa ikiwaunganisha watu wenye itikadi na mitazamo tofauti na kuwafanya waache usimu huo. Ikumbukwe mwaka 2005 timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Ivory Coast kwenye mechi yake ya mwisho ilipoifunga Sudani 3-1 na kukata tiketi ya kushiriki kombe la dunia, wachezaji walipiga magoti na kuziomba pande zote mbili zilizokuwa zikipingana nchini kwao ziweke silaha chini, na kweli pande hizi zilitii ombi hilo na ikawa mwisho wa vita vya siasa ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Chadema tunaitaka Yanga kujiepusha na siasa kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha kuwa michezo inabaki kuwa jukwaa la umoja na kuwaunganisha watu na si chombo cha kuwagawa wananchi. Pia tunaitaka Yanga irudishe fedha hizo kwenye mfuko wa klabu ili kuwaheshimu wanachama na mashabiki wanaokichangia chama hicho, lakini wanaunga mkono vyama vingine ambao wanataka CCM iondoke madarakani au Yanga itamke wazi kuwa klabu hiyo ni tawi la CCM. Aidha, tunaitaka Yanga iombe radhi kwa umma kwa kitendo hicho cha kuichangia CCM fedha za kampeni za uchaguzi. Mwisho, tunawataka viongozi wa Yanga wajitathmini kama wana uhalali wa kuongoza taasisi hiyo inayounganisha Watanzania wote wenye itikadi tofauti za vyama vya siasa, kwani kiongozi ni alama ya umoja na mshikamano na unaongozwa ambao unatazamiwa kujikita kwenye kuunganisha watu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea na Chadema wakawa wameweza kutoa maoni yao mara baada ya kuona kwamba kuna nukuu hizi ambazo zimekuwa zikiendelea. Hiyo ilikuwa imetolewa Agosti 15, 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuelezea kile ambacho kimekuwa kikiendelea na watu wengi pia wakiendelea kupigilia msumari wa moto kupelekea kwenye Young Africans.
Hii ni K-News habari.